Kwetu.
Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuweza kuridhika na kila hali ambayo uko nayo, iwe kikubwa iwe kidogo, ndio Mungu aliamua kukupa hiko. Nakwambia karibu sana zaidi ya sana. Mimi ninayo furaha ama ninalo bashasha, ninayo sura ya tabasamu, na tabasamu langu ni kuona kwamba nimekutana na wewe siku nyingine tena ambayo inatukutanisha kuweza kujua mambo mengi mazuri na tamu ambayo mimi tayari nimekuandalia kwa ajili yako. Ni harakati za Mtanzania zinaendelea katika maeneo haya, kila mtu yupo tayari kuhakikisha kwamba anajipatia riziki ama kipato chake cha halali. Ukinita kungwi unakuwa hujakosea, ila langu jina ni Fatha Binti Abdullah. Naam, sukari ya Kipemba ndo mimi, niko tayari kuweza kukujuza mengi yale ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Naizungumzia mbeleko, naizungumzia ngendembwe visa mkasa, lakini pia naizungumzia kungwi kwa namna moja ama nyingine itakuja kuhusika. Lakini Zura Fashion ndio ambao wanasimamia swala zima la mavazi kuhakikisha feti napendeza na damshi inakuwa na muonekano wa kipekee kabisa. Yes, duka lao lipo mtaa wa Kongo, Tandamti na Kongo, kwenye jengo la Kongo Tower. Fika pale uweze kujipatia nguo mbalimbali za heshima, lakini pia hata zile za kidada uweze kudamshi, mtoto wa kike kudamshi babu we. Nakwambia karibu sana, andamana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Na Mama Amina, kwanza mimi nikupe pole kwa kuuguza, pole kwa kila kitu katika maisha yako, lakini pia hongera kwa moyo wa ujasiri ulionao.
Be, nashukuru, asante sana.
Okay, tunayo hamu na shauku ya kutaka kujua Mama Amina ni nani, na tunapomzungumzia Mama Amina ni mwanamke wa aina gani?
Mimi kwa jina naitwa Zura Hashimu Mpakate, mama yake na Amina. Amina mwanangu ni mtoto mlemavu. Ulemavu aliupata yani baada ya kujifungua huyu mtoto alikuja akapata maradhi ya manjano.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Sasa hivi ni kama 2010 na ngapi? 2017, 16. Alipata ugonjwa wa ulemavu nani manjano ikasababishia kuwa kupata ulemavu, kwa sababu anasema baada ya kupeleka kwa nani hospitali, daktari kasema ugonjwa huu ulifikia kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo uti wa mgongo ndo kila kitu, kwa hiyo ndo ukawa umeharibu kila kitu. Kwa hiyo Amina hapo hajiwezi kwa lolote lile. Hakai, haongei, hawezi kushika kitu cha aina yoyote zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi yani bila mimi Amina hawezi kufanya chochote.
Awali kabla ya Amina kuumwa hali yake ilikuwa vipi, na baba Amina pia?
Amina baada ya kuugua, kwa kweli mwanzoni alikuwa kidogo ananipa moyo. Baada ya kumpeleka hospitali CCBRT kupata hilo jibu, kuja kumwambia yule baba kuwa mtoto yule yuko hivi na hivi, ndio hapo alipoamua kunikimbia.
Ila Amina mulimzaa akiwa mzima kabisa.
Akiwa mzima kabisa.
Na kabla ya Amina kupatwa na matatizo ya maradhi haya ambayo yuko nayo kwa sasa, ulikuwa na mawasiliano mazuri na baba yake, malezi yalikuwa ni mazuri kabisa?
Yaani ni hivyo hivyo kwa sababu tu yani ndio wanasema binadamu tu. Kwa kweli malezi mazuri alikuwa anayatoa sio yani halali kwa mtoto.
Kabla ya kwenda mbele zaidi tu turudi hapa hapa kwa baba Amina. Tunataka tujue baba Amina ulikutana naye vipi mpaka mnaanza mahusiano, ukapata ujauzito wa Amina, mkafikia hatua ya kubarikiwa kupata mtoto, hatimaye akakukimbia. Ni baada ya kuona matatizo yamezidi, ilikuwaje? Tupe ile historia nzima.
Historia nzima kuhusu swala la baba Amina, mimi mwanzoni kabla sijamzaa Amina nilikuwa najishughulisha shughulisha na biashara tu ndogo ndogo barabarani huko. Anafanya shughuli zangu na yeye akawa anafanya shughuli na mfanya biashara naye alikuwa. Sasa sielewi sasa hivi kwa sababu na muda mrefu sana sijamuona naye. Si kweli tulikutana, kanilagai kama ndo hivyo. Kweli tukaelewana. Baada ya kuelewana mimi niko nyumbani. Nikawa namwambia mimi siwezi kukuchukua wewe nikulete nyumbani. Sawa, tukawa tunakutana hapa huko mbele kwa mbele. Lakini mipango tulikuwa tunaipanga ni mizuri tu. Sikutegemea kama mwenzangu labda atakuja kunigeuka kafikia hivi yani. Ndio hivyo nikabeba ujauzito hivyo hivyo kwa shida shida tu hivyo hivyo. Tunajua tena wanaume wakati mwingine. Hivyo mpaka umtafute, fanye hivi fanye hivi kweli mpaka Mwenyezi Mungu akanijalia.
Au hakuwa akiutaka ujauzito ndio maana akaamua kumtelekeza na mtoto?
Hapana. Sijui, lakini moyo wake siwezi kujua moyo wake. Kwa hivyo Kwa hiyo tukafanikiwa kupata mtoto. Baada ya kuona mtoto yuko hivyo, mwenzangu ndio hivyo akaamua kuniachia mtoto.
Tunaamini kwamba kuna sehemu nyingi za kupita kuweza kupata haki zako, licha ya kwenda polisi tu, lakini lazima uanze kwenye yale madawati, si ndio? Uliwaza siku moja uweze kwenda pale kudai haki ya mtoto wako?
Namuona wapi sasa mamangu? Maana atafika kule utaulizwa, je, huyu mtu yuko wapi?
Ana ndugu lakini
Pale alipokuwa anakaa amehama. Kwa sababu nilishafika mpaka pale kwake nikamwambia amehama, hayupo hapa. Sasa mimi sikuona tena haja ya kumtafuta tena.
kwani usingewashirikisha ndugu zake kuweza kumpata ili mwisho wa siku aweze kuwajibika kumlea mtoto wake?
Ndugu yake ambaye alikuwa anamfahamu nikawaulizia hapa hapa nilipofika, kwa sababu ndugu yake ambaye alikuwa anakaa naye hapa muda mrefu alishaondoka, yuko kijijini kwao. Ameamua kurudi, maisha yalikuwa amemshinda, ameamua kurudi kwao. Sasa mimi sikuona sababu ya kuumiza kichwa tena. Ndio hivyo mamangu.
Mimi naamini milima haikutani. Kuna siku moja mtaweza mkakutana, utamwambia ama utamwangalia?
Kwa kweli sielewi kwa kweli. Ila naomba Mungu tu anipe moyo wa subira.
Kuna muda unakuwa unakaa ukasema najuta labda kukutana na yule mwanaume.
Siwezi kujuta mamangu, kwa sababu huyu ni mtoto, ni kiumbe kama viumbe wengine. Siwezi kujuta kwa sababu nitakapojuta nitakuwa namkufuru Mungu. Ndio hivyo mamangu.
Mara ya kwanza baada ya kuhangaika na mtoto hospitali ukaweza kupewa matibabu, lakini mwisho wa siku Amina ambaye tunamzungumzia leo hii yupo hivi ambaye tunamuona mbele yetu. Madaktari walikuambia kwamba haitawezekana Amina kuweza kurudi kama ilivyokuwa mwanzoni kabisa, ama kuna tiba ambayo ilikuwa inahitajika, kukosekana kwake Amina ndo akawa hivi.
Mwanzoni aliniambia bwana, tiba yake inakuwa ni ngumu sana na uponyaji wake unachukua muda mrefu. Umeelewa? Sasa alichokuja akanambia hawa watu waga wanatumia dawa na zile dawa zinauzwa bei sana. Je, mama uwezo huo unao? Nikamwambia uwezo wenyewe nauli kutoka kule nyumbani kwangu mpaka kuja kufika hapa ni mgumu. Kwa hiyo uwezekano wa kutumia hizo dawa sitakuwa nao. Kama utaamua kunisaidia naomba nisaidie. Akasema mama, mimi mwenyewe niko kazini. Mimi nimekupa kama vile ushauri tu. Kwa hiyo ushauri wangu naomba wewe unamleta tu kwenye mazoezi. Kwa hiyo nikawa nampeleka kufanyia mazoezi. Meenda naye. Sasa unajua ukishafikia ni kuna kipindi mpaka mwenyewe yani roho nasema tu ngoja tu nimwachie Mungu. Nilimwachia Mungu. Na ndo mpaka hivi unavyoona hapa. Nikawa naenda kule, siku nikipata nauli naenda, siku nyingine hivyo siendi. Sasa nikakaa mwezi sijaenda. Kile ninachokipata nasema bora nimtafutie riziki ale.
Na kadri siku zinavyokwenda hali yake unaionaje?
Hali yake kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu. Kwa sababu nimesharizika na hali nilokuwa nayo. Ndio hivyo mamangu.
Na Amina ni mtoto wa kwanza katika uzao wako ama kuna na ndugu zake wengine?
Ana ndugu zake wengine wakubwa tu.
Wangapi?
Wako watatu.
Amina ni mtoto wangapi katika uzao wako?
Amina ni mtoto wa 4.
Na wote ni baba mmoja na huyu ambaye amemtelekeza Amina.
Hapana. Huyo ambaye nilizaa naye watoto watatu mwanzoni, nilikuja nikatengana naye. Nilipotengana naye nikaja kumpata baba Amina. Kumpata baba Amina tena ndio hivyo, kanikimbia.
Tunaona kwamba una mzigo mkubwa sana wa familia. Unawezaje kuumudu licha ya kwamba una mtoto ambaye ni mgonjwa, lakini hawa wengine pia wanahitaji huduma za msingi?
Wanasema riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nasema riziki, ninavyosema hivyo nikiwa na maana. Baadaye nilivyokuja, yani baada ya kuona Mungu mwenyewe aliniletea mwanaume ambaye ninaishi naye sasa hivi, lakini hana tuseme kipato. Kicha kusema baba tunaweza kukakiza haja zetu zote, hapana. Tunapata riziki, basi tunamshukuru Mungu, siku zinaenda. Mpaka sasa unavyomuona mimi amefikia umri hapa.
Na kuna kitu kizuri kama kushukuru katika maisha, eh?
Kweli kabisa mamangu.
Nataka kufahamu kwa sababu hawa wengine wakubwa ni wazima, kwa hiyo hata huduma zao kidogo ni rahisi kupatikana. Kutokana na Amina alivyo, anakuwa anahitaji uangalizi mkubwa zaidi. Sio muda wote ambao mama unakuwa upo nyumbani, unapokuwa unatoka, usalama wa Amina ukoje hapa nyumbani?
Mimi kwa kweli niko nyumbani, hapa ni nyumbani, sijapanga. Kwa maana pia ninapoamua kutoka na ndugu zangu ambao naishi nao hapo, wadogo zangu. Nawaambia jamani, mimi natoka, naomba mtizamie Amina. Kwa maana ndio yani safari ya mbali sina. Safari zangu labda hapa karibu tu, nimeenda hapo jirani, labda kuna msiba, nimeenda nimeshiriki kidogo, narudi. Lakini kusema nimetoka nimeenda mbali, hapana. Ndio hivyo mamangu.
Kikawaida ya wazazi tunakuwa tuna pande mbili, kikeni na kuumeni pia. Uliwahi kuwafahamu baba wadogo wa Amina ama ndugu wa mzazi mwenzio ili kuweza kukaa nao chini muweze kushauriana mawili matatu kuhusiana na afya ya mtoto?
Mwanzoni kabla hata babake Amina hajanikimbia, tulikuwa kidogo tuna mawasiliano na wale ndugu zake. Lakini baada ya ndugu yao kuondoka, mawasiliano yakakata na mimi sikuwa na sababu ya kuwatafuta.
Huoni kwamba ulikuwa unamkosesha Amina haki zake za msingi, Kupata huduma za kiafya, malazi, mavazi,
Sasa mamangu, ina maana kosa akifanya mmoja au wanavyogombana watu wawili kati ya mzazi na mzazi, unapaswa wewe ndugu kuingilia? Sasa mimi sikutaka hilo kwa sababu nimeona nitajichanganya. Ndio maana nikasema maisha yangu mimi nimemkabidhi Mwenyezi Mungu, na nikipata riziki namshukuru Mungu mimi.
na hawajawahi kukutafuta kutaka kujua mtoto anaendeleaje?
Hapana. Yaani hawajanitafuta na mimi sikuwatafuta.
Mtazamaji, nikwambie kwamba kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Kwetu, lakini tupo kwenye Mbeleko ambapo tunakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali, na awali nilikwambia kwamba tupo maeneo ya Mwenge Mlalakuwa, tupo na Mama Amina kuweza kuzungumza mengi ambayo yanamsibu na watoto tofauti tofauti, lakini kati ya uzao wake ni Amina ambaye huyu ambaye tunamzungumzia kwa siku ya leo. Amina ni mlemavu wa viungo kama hivi ambavyo unamuona. Mama huyu anapitia changamoto nyingi sana. Nataka nijue yale magumu ambayo anayapitia kiasi ya kwamba inafika muda hivi anakata tamaa kama mwanamke.
Nyakati ngumu ambazo nazipitia ni nyingi sana mamangu. Kwa sababu anapokuwa na njaa huyo hapa ni msumbufu mno. Anapokuwa mgonjwa pia msumbufu, kwa sababu hapo alipo sasa hivi ni mkubwa, hata kumtwika mgongoni ana uzito fulani. Kwa hiyo wakati mwingine nashindwa hata jinsi ya kumsaidia na msaidiaje. Sababu hapa hospitali wakati mwingine anaugua, mimi pesa sina kumpelekea hospitali. Kikubwa nilichokuwa naomba tu ndugu wa Tanzania wenzangu wanisaidie msaada, kama kwa mfano labda kutafutia bima ya afya. Pia naomba ni msaada wao kuwa nimpeleke hata kwa daktari, sababu Muhimbili sasa hivi kuna madaktari. Madaktari Muhimbili ndo kila kitu. Najua pale nikimpeleka kidogo Mwenyezi Mungu anaweza kanisikia dua yangu.
Na ni msaada upi hasa ambao unautaka licha ya kupelekwa mtoto hospitali Muhimbili? Kuna mahitaji mengine ambayo ni ya muhimu na hisi haya Amina akiyapata kama mzazi kidogo kuna mzigo naweza nikautua,
Yaani kama kuhusu nifafanulie kidogo.
aidha chakula au mavazi ya mtoto.
Yaani yote hayo hapo, chakula, mavazi, wakati mwingine kinanikosti sana Pampers. Yaani inanikosti sana Pampers kwa sababu bila kumvalisha Pampers hawezi kusema kama anataka kunya, hawezi kusema anataka kukojoa, yeye wewe tu kwa sababu unasema kwa muda niliyomkalisha hapa sasa atakuwa ameshafanya kitu fulani. Kwa maana ndio nakuwa makini naye kwa hilo.
Na turudi nyuma kidogo, licha ya kutuambia kwamba upo nyumbani, unaishi na familia, I mean familia yako, ndugu zako, unajishughulisha na shughuli gani kwa sasa?
Kwa kweli mimi shughuli ninayojishughulisha waga wakati mwingine na watu wanakuja labda, kwa sababu hapa tumezungukwa na wanafunzi. Mara nyingi wanakuja, mama tunataka tusaidie kufanya usafi au tusaidie kufua nguo. Kazi yangu kubwa ndio hiyo. Ila kuna kipindi hapa katikati nilikuwa nauza mkaa, baadaye si unajua tena familia nani zetu za kina nini, siwezi kukaa na hela ndani, huyu labda anahitaji Pampers, au siwezi kukaa na hela ndani wakati mambo yamejitokeza tokeza mambo mengine. Maana baadaye ikaja msingi ukakata.
Wanaotuangalia ni wengi sana, inawezekana kwa namna moja ama nyingine wapo ambao wataguswa, wanakupataje?
Mimi nipo hapa nyumbani. Simu ambayo mmetumia kuja mpaka mmefika hapa ni ya babake Amina ambaye naishi naye sasa hivi. Kwa hiyo wakimpata yeye, wakimpigia tu mimi wamenipata.
Ukimwangalia Amina anakuwa tangu umemzaa mpaka sasa, ana umri wa miaka 10 na kila miaka inavyokwenda umri unaongezeka, sawa, licha ya hali alionayo, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni mepesi kidogo, wana shule zao maalum. Ulishawahi kuwaza Amina aweze kupata elimu na yeye?
Nimewaza, lakini kipato changu hakiniruhusu. Ndio hicho nashindwa. Najua kabisa kuna shule, lakini sasa ninashindwa, naanzaje? Sina pesa na wao wanataka pesa.
Ila ulishawahi labda kwenda ukajaribu kuweza kujua huduma zao zikoje, kiasi kwamba mpaka ukasema siwezi kuzimudu kutokana na gharama hizo?
Kuna mtu mmoja ambaye ana mtoto kama wa kwangu nishamuulizia. Akaniambia mimi naye wa kwangu kama huyo, nishampeleka Dodoma, anasoma Dodoma. Lakini yeye sio kama Amina. Yeye mwenzangu kidogo anakaa. Akasema nimempeleka Dodoma ila huduma zake ni kubwa. Je, utaziweza Mama Amina? Nikasema sina kazi, sina chochote. Sina kusema labda kuna mtu ambaye ananipa kampani. Siwezi kwa kweli.
Ila unatamani Amina.
Natamani sana mwanangu asome. Natamani sana mwanangu asome, akae, atembee, aongee kama wenzie, kwa sababu anavyoona wenzie wanacheza cheza mbele yake, waga anafurahi sana. Kwa maana yeye anauelewa, anashindwa tu kuongea. Ndio hivyo mamangu.
Inawezekana kuna mtu akatokea kuguswa kwenye swala la elimu tu kwa Amina, unamwambia nini?
Nitamshukuru Mungu kwa kweli. Nitashukuru tu kama akija kuniambia labda nataka nimpeleke shule Amina. Siwezi kumtalia, mimi nitamshukuru, nitamwambia tu asante.
Sawa sawa. Na hapa nyumbani umetuambia kwamba sasa hivi hauna kazi, inapotokezea ghafla Amina ameumwa nyakati za usiku, unafanyaje mama?
Naomba kwa majirani. Naomba tu msaada kwa majirani. Naweza nikafika nikamwambia jamani nina shida mwenzenu, mwanangu anaumwa. Binadamu ananisaidia. Kanipa hela asubuhi namchukua nampeleka hospitali. Cha kumshukuru Mungu waga haugui mara kwa mara. Cha kumshukuru Mungu ndio hicho tu.
Nikwambie pole sana kwa magumu ambayo unakutana.
Asante mama.
Lakini mimi naamini kwamba Mungu ana sababu zake kuyaruhusu yakufike katika maisha.
Kabisa mama.
Usikate tamaa wala usijute kumlea mwanao.
Wala hata siwezi kujuta na kukata tamaa. Nitakuwa namkufuru Mungu.
Kabisa. Na huwezi jua nini Mungu ameandika kesho yake. Inawezekana Amina akaja akawa ni msaada mzuri kwako baadaye.
Nitashukuru pia.
Nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na wale ambao wana watoto kama wako, lakini wamekuwa wakiwaona ni mizigo, wamekuwa wakiwaona ni mikosi, kiasi ya kwamba wanafika kipindi mpaka wanamkufuru Mungu kwa kuwatupa ama kuwatelekeza sehemu.
Wanasema kila siku jambo lolote mtangulize Mwenyezi Mungu. Kwa sababu inawezekana mimi riziki ninayoipata labda kwa kupitia yeye. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania wenzangu wakipata jambo kama hili wasikate tamaa. Wasikate tamaa, wasiangalie labda familia, yani ndugu labda watanicheka au nani nini, Watanzania wenzangu labda watanicheka kwa sababu na mtoto kama hivi. Wasikate tamaa kwa hilo. Wajipe moyo tu.
Mami, nami nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Mtazamaji, nikwambie kwamba licha kwamba wanasema dunia hadaa, ulimwengu shujaa, lakini dunia hii ni tambara bovu na dunia tunapita. Tupo duniani kama wasafiri, tulikuja, tupo na tutaondoka, yajayo mbele hatuyajui. Lolote ambalo unakutana nalo katika maisha yapasa kushukuru, kwa sababu hakuna aijuaye kesho yake, hakuna aijuaye baadaye yake. Leo Mama Amina anakutana na magumu haya kutokana na binti yake kuwa na ulemavu wa viungo, lakini hata mimi na wewe, Mungu anapoamua muda wote anaweza kutukuta haya ambayo anamkuta mwenzetu kwa muda huu. Nikwambie kwamba tunayo nafasi ya kuweza kumsaidia Mama Amina kwa chochote kitu ambacho tutakuwa tumebarikiwa nacho kwa siku ya leo. Namba ambayo unaiona hapa chini itakuwezesha wewe kuweza kumchangia chochote aweze kupata mahitaji ya binti yake. Binti yake anahitaji chakula, anahitaji nguo, anahitaji kulala sehemu nzuri, lakini pia anahitaji matibabu. Na mara nyingi Amina anakuwa anaumwa nyakati za usiku. Vuta picha mama huyu anaitoa wapi pesa kwenda kumpeleka hospitali binti yake? Kwa hiyo nikwambie kwamba kutoa ni baraka, kutoa ni moyo, kutoa si kutupa, bali ni kuwekeza. Tuitengeneze akhera yetu nzuri ya kesho kwa siku ya leo. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV.